Mojawapo ya mambo ya msingi sana ambayo unaweza kuyafanya wewe kama mwanamke au dada ambaye umeshatimiza miaka 20 au upo katikati ya miaka 20 mpaka miaka 45, maana unaweza kupata ujauzito katika kipindi chochote kile ambacho umeweza kuamua mwenyewe kuweza kupata ujauzito, ni matumizi sahihi ya dawa au vidonge ambao tunaita ni kwamba ni folic acid. Sasa folic acid ni kama supplement kwa sababu inaweza kupatikana kwenye mboga mboga za majani na baadhi ya matunda. Tunasema kwamba ni muhimu kuweza kutumia vidonge hivi kwa sababu mara nyingi katika maisha yetu, mitindo ya maisha yetu ni kwamba chakula ambacho tunakula mara nyingi unakuwa wanga ni mwingi kuliko mboga mboga za majani. Au hata mboga mboga za majani kama unatumia nyingi, mwisho wa siku ni kwamba mboga hizo zinakuwa zimechemshwa sana. Na tulisema kwamba ile folate ya kiasilia ambayo inapatikana kwenye mboga mboga mara nyingi haiwezi kuhimili ile joto kali ambalo mtu anakuwa anapika mboga. Kwa hiyo unakuta umechemsha mboga kwa muda mrefu, mwisho wa siku umeweza kupoteza vitamini hii ambayo ni ya muhimu sana katika kipindi ambacho wewe upo katika uwezekano wa kuweza kubeba ujauzito. Maana kuanzia miaka 20, miaka 21, miaka 22, miaka 30 na mpaka miaka 45, kipindi ambacho mwanamke yeyote yule anaweza kubeba ujauzito kwa wakati wote ambao ameweza kuplani kuweza kupata ujauzito. Sasa mojawapo ya swali ambalo nilikuwa naulizwa, je, mama ambaye ameweza kujifungua anaweza kaendelea kutumia folic acid au supplement hizi katika kipindi ambacho anakuwa ananyonyesha au mahala baada ya kujifungua? Kama nilivyosema kwamba kwenye ile video nyingine kwamba ni muhimu sana kuweza kutumia folic acid hususan kabla ya kupata ujauzito. Inaweza kuwa ni mwezi mmoja au miezi mitatu kabla ya kupata ujauzito na mpaka miezi mitatu ya mwanzoni ya ujauzito. Sasa kabla sijazungumzia umuhimu wa matumizi ya vitamini hii ambayo inaitwa vitamini B9. Ni mojawapo ya vitamini B ambayo tunasema ni vitamini B9 ambayo inaitwa folic acid na kwa jina la kiasilia inaitwa folate. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata updates za afya za kila siku, lakini pia unaweza kujifunza na wengine ukashare, na usisahau kuweza kulike video zangu. Lakini pia kama utakuwa una bando la kutosha, unaweza kutembelea application ya Mama Afya pale Play Store na ukajifunza mambo mengi kuhusiana na afya kwa njia ya maandishi. Lakini pia usisite kuweza kutembelea mamaafya.com ambapo utajifunza kwa njia ya maandishi na kwa lugha ya Kiswahili. Sasa kuna umuhimu mkubwa sana kama nilivyosema la kwanza kwamba ni muhimu kuweza kutumia folic acid katika kipindi chote, haijalishi ni mjamzito, haijalishi si mjamzito. Ni utaratibu ambao ni mzuri sana na Shirika la Afya Duniani linapendekeza kwamba angalau kwa mama ambaye si mjamzito aweze kupata kila siku supplement hii au vidonge hivi 0.4 mg. Kwa hiyo ukipata 0.4 mg kila siku katika kipindi hichi ambacho mwanamke ana umri wa miaka labda kuanzia mara baada ya kubalehe miaka 18, miaka sana sana miaka 20 ambayo anaweza kubeba ujauzito, miaka 22, 23 na kuendelea mpaka miaka 45 anaweza katumia kipindi ambacho si mjamzito, anaweza katumia 0.4 mg. Lakini unapokuwa umeplani kuwa mjamzito, unataka kuanza kutumia, kama ulikuwa utumii, unaweza kuanza kutumia miezi mitatu kabla ya kupata ujauzito au mwezi mmoja kabla ya kuweza kubeba ujauzito wako, lakini mpaka miezi mitatu ya mwanzo. Kumbuka kwamba wajawazito walio wengi sana huwa wanakuja kujigundua tayari ni wajawazito mara baada ya miezi miwili tokea mimba itungwe au miezi mitatu tokea mimba itungwe. Na tumesema kwamba umuhimu wa hii folic acid huwa inatumika zaidi zaidi siku 21 za mwanzo tokea mimba itungwe au siku 24. Kwa hiyo unashangaa kwamba ni muhimu sana kuweza kutumia wiki 3 au wiki 4 za mwanzo katika kipindi chako cha ujauzito. Unapokuwa unatumia inasaidia katika kuhakikisha kwamba kuna utengenezaji mzuri wa uti wa mgongo wa mtoto, lakini pia hautapata zile athari za kupata mgongo wazi au kichwa wazi. Kuna baadhi ya video niliweza kuzungumzia kiundani zaidi kuhusiana na matumizi ya folic acid. Kama ukuweza kupata video hii au kama hujaweza kuisikiliza, unaweza uka click suggestion hapa juu na ukaipata video hii. Leo hii nazungumzia zaidi kuhusiana na matumizi na umuhimu wa matumizi ya folic acid mara baada ya kujifungua. Kwa hiyo tunasema kwamba folic acid kwa nini itumike? Kwa sababu kwamba mjamzito anaweza kama amejifungua na amepoteza damu nyingi, haijalishi alijifungua kwa njia ya operation au kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo unaweza kukuta amepoteza damu nyingi na mwisho wa siku anatakiwa kuongezewa damu, au hata kama imekosekana damu anaweza kaendelea kutumia aina hii ya folic acid, lakini pia na kutumia na ferrous sulfate ambazo zinatumika katika kutengeneza vinasaba vya damu. Sasa tunasema kwamba folic acid ni ya muhimu sana kwa mama ambaye amesha ameshajifungua na anaendelea kunyonyesha, kwa sababu huwa inasaidia katika utengenezaji wa chembechembe nyekundu za damu, kwa sababu folic acid inatengeneza vinasaba ambavyo vinahusika katika kutengeneza chembechembe nyekundu za damu ambazo ni za muhimu sana kwa mama ambaye ameshakwisha kujifungua, hata kama hakuweza kupoteza damu, labda pengine alikuwa na upungufu wa damu ambao haukuwa katika ile grade ambayo ni hatari zaidi. Lakini pia tunasema kwamba katika maisha yetu kama tulivyosema kwamba hizi seli nyekundu za damu au chembechembe nyekundu za damu huwa zinakuwa na zile zina maisha yake. Kwa hiyo maisha yake mara nyingi ni siku 120. Kwa hiyo nyingi zinaweza zikafariki au wakati mwingine zinakuwa zinapotea, ambao ni mabadiliko tu ya kawaida au ni physiological ambayo ipo katika mwili ambayo Mungu aliweza kuiumba. Kwa hiyo hizi unapotumia folic acid, ferrous sulfate huwa zinasaidia katika utengenezaji wa zile chembechembe nyekundu za damu ambazo zinasafisha hewa safi kutoka kwenye mapafu kwenda sehemu nyingine za mwili, lakini pia kusafirisha hewa chafu kutoka sehemu nyingine za mwili kwenda kwenye mapafu kwa ajili ya kubadilishwa. Sasa tunasema kwamba ni muhimu sana kuweza kutumia hizi folic acid au na mchanganyiko mwingine wa vitamini nyingine, kwa mfano vitamini B12, lakini pia na vitamini mbalimbali, kwa mfano kama madini chuma. Ni muhimu sana kuweza kutumia katika kipindi chako cha hasa. Kuna watu ambao ni muhimu sana kuweza kutumia folic acid mara baada ya kujifungua. Mtu wa kwanza ni yule ambaye alijifungua kwa njia ya upasuaji. Unapojifungua kwa njia ya upasuaji unaweza kupoteza kiwango kingi sana cha damu, kuanzia labda milzi 500 kwenda juu. Sasa endapo kama umejifungua kwa njia ya upasuaji ni muhimu kuweza kutumia hizi folic acid angalau kwa mwezi mmoja mara baada ya kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo unaweza kutumia kutokea umefanyiwa upasuaji mpaka labda mwezi mmoja au miezi miwili ili kuweza kwa kukirudisha kile kiwango cha damu ambacho kiliweza kupotea. Lakini pia tunasema kwamba kwa yule ambaye amejifungua kwa njia ya operation lakini pia amepoteza damu nyingi, maana yake kuanzia milzi 1000 kwenda juu, huyu mtu anaweza pia akahitaji kutumia hizi folic acid hata kama alikuwa na kiwango kingi cha damu mara kabla ya kufanyiwa operation. Lakini pia kwa yule ambaye amejifungua kwa njia ya kawaida akapoteza damu nyingi, maana kuanzia milzi 500 kwenda juu, na alikuwa na kiwango kingi cha damu kabla ya kuweza kujifungua, anatakiwa kutumia folic acid kwa angalau mwezi mmoja ili aweze kurudisha kile kiwango cha damu ambacho kimeweza kupotea, kwa sababu kama nimesema kwamba umuhimu wa folic acid lakini pia na ferrous sulfate au madini chuma ni kuhakikisha kwamba damu inaweza kutengenezwa ya kutosha. Lakini pia endapo kama umejifungua kwa kawaida na ulikuwa na upungufu wa damu, kwa mfano labda ulikuwa na damu yako ilikuwa chini ya 10 au chini ya 9, lakini ilikuwa juu ya 7 gram per deciliter, unatakiwa kuhakikisha kwamba unatumia dawa hizi ili kuweza kurudisha kile kiwango cha damu ambacho umekuwa hauko nacho mwilini. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutumia katika kipindi chako ambacho umeshaweza kujifungua na uko vizuri, hata kama ulikuwa na changamoto fulani, labda ulipungukiwa na damu mara baada ya kujifungua au wakati unajifungua ulipoteza damu nyingi, ni muhimu sana kuweza kutumia aina hii ya folic acid. Sasa kuna watu ambao tunasema kwamba hizi folic acid ni muhimu sana kukutana na daktari kwanza. Sasa kuna watu wanaweza kawa wanasikiza video zangu na wanaweza kununua tu kiolela. Si vizuri kuweza kununua kiolela kwa sababu tunasema kwamba folic acid au vitamini hii ambayo tunasema ni vitamini B9 haitakiwi itumike kwa mtu ambaye ana upungufu wa damu kutokana na upungufu wa vitamini B12 ambao kitaalamu huwa inaitwa pernicious anemia. Aina hii ya upungufu wa damu huwa inakuwa na dalili fulani ambazo zinahusiana na mfumo wa fahamu. Labda mtu atakuwa anahisi kama baadhi ya vidole au viganja au miguu inawaka moto, lakini pia anahisi kama visindano vinachoma choma. Aina hizi za dalili endapo unatumia folic acid huwa zinakuwa zinafichwa na matumizi ya folic acid. Hali ya kuwa ni kwamba ule upungufu wa vitamini B12 unaendelea kuwepo. Kwa matokeo yake ni kwamba baadaye utapokuanza kuonyesha hizi dalili, tunaanza kuonyesha dalili mbaya sana ambazo ni zimetokana na kwamba zilikuwa zimefichwa na matumizi ya vitamini B9. Unapotumia vitamini B9, endapo ushakuwa na upungufu wa damu wa kutokana na vitamini B12, zile dalili za upungufu wa damu kutokana na vitamini B12 huwa zinakuwa zinapotea. Na zinapokuwa zinapotea, maana yake hauwezi kugundulika kwamba una dalili za upungufu wa vitamini B12, na matokeo ni kwamba utakuja kuonyesha baadaye dalili hizo ambazo zitakuwa ni mbaya zaidi. Hii ni kutokana na matumizi ya vitamini B9. Kumbe ungewahi hospitali au ungeenda kumuelezea daktari dalili zako unazokutana nazo, ungepewa vitamini B complex au multivitamin ambayo ndani yake ina vitamini B9 na vitamini B12 ambayo unaweza kusolve au kuondoa matatizo yote ambayo uko nayo. Kwa hiyo ni vizuri sana unapotaka kutumia folic acid, Maelekezo ya wahudumu wa afya. Lakini pia kwa mtu ambaye umejifungua mtoto ambaye hajakomaa, maanake chini ya wiki 37 au chini ya wiki 38 umeweza kujifungua mtoto wako. Maana wanasema watoto hawa maana ni premature. Wanasema kwamba si vizuri sana kuweza kutumia folic acid ambayo ipo katika mfumo wa injectable, kwa maana kwamba zile za kuchoma, kwa sababu mara nyingi zinakuwa na preservative ambayo inaitwa benzyl alcohol. Sasa hii benzyl alcohol huwa inaweza kaleta changamoto kwa mtoto, hususan changamoto za upumuaji, na wakati mwingine inaweza kaonyesha dalili mbaya sana kwa mtoto wako ambaye alizaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupewa dawa hizi kulingana na maelezo au taarifa kutoka kwa mhudumu wa afya, na sio kuamua mwenyewe kuweza kununua kabla hujapewa ushauri na daktari. Kwa hiyo kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na pia nitaweza kujibu swali lako wakati wote ule. Lakini kumbuka kwamba folic acid zinatumika katika kipindi chochote kile kwa wewe mwanamke, kwa sababu kwanza huwa unapopata hedhi mara kwa mara unapunguza baadhi ya damu ambayo hii kwa mwanaume hana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba unatumia kipindi chote tokea umeanza kubalee, huwa unatumia folic acid mpaka unafikisha miaka 45, itakusaidia hususan unapokuwa unapata ujauzito ambao haukuwa umepangwa. Kuna wale ambao wanapata ujauzito kwa bahati mbaya, hakuwa na plani, anapata ujauzito na mwisho siku, ili kuepuka zile athari ambazo zinaweza kupata mtoto za mgongo wazi au kichwa wazi, basi ni vizuri sana kuweza kutumia folic acid katika kipindi chote ambacho unakuwa aidha sio mjamzito au mjamzito au unanyonyesha, kulingana na maelekezo ya wahudumu wa afya.